Holo hoye! Kina mama hoye! Moja kwa moja tunataka tuanze mkutano wetu. Haya, kila mtu aketi tafadhali. Kama hauna kiti, tafuta mahali pa kuketi. Wale watu ambao wako hapa nyuma, tunaomba mketi, kila mtu find a place to sit. Hapa nyuma, hawa ambao wako hapa, Malichi, toa hawa wote, watoe. Hakuna mtu nyuma ya the main dais. Wale vijana ambao wako hapo, tuketi, kila mtu aketi. Hawa mama wa UDA hapa hapa sako. Haya, kila mtu naomba tusimame, tuanze mkutano wetu na maombi na Imam Isa.
Tusimame na tuombe. E Mungu Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ndio muweza wa kila jambo. Ona tumejumuika katika kikao hiki na viongozi wetu ambao wanatarajia kupewa kura. Naomba Mwenyezi Mungu uwaze kuwafanikisha na uwaze kufanikisha kikao hiki. Mwenyezi Mungu tunawaombea uwape afya salama, uwape amani na uwape uwiano na utangamano mzuri. Kila sifa njema ni zako Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, siyo ya wale uliowakasirikia wala waliopotea. Vile vile tunaombea nchi yetu uweke amani, uwape subira kutokana na rali wanazozitembea na uwape mtangamano mzuri na jamii. Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwafanikisha na waweze kufikia tamati, tuone wameingia katika kazi wanazotarajia. Na sote Mwenyezi Mungu tujalie kutokana na kikao hiki na utupe baraka yake. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma sahhil lana mimman nurid wa najina mimman khaf bifadlika ya latif ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Karibu na bakhulu.
Asante sana, tumpigie makofi tafadhali. Navakholo hoye! Wamama hoye! Mmefurahi kuona Cleophas Malala? Mtampigia kura tarehe 9 mwezi wa 8 akuwe gavana wa Kakamega, na mmeona the bullfighter mwenyewe, senator wa Kakamega. Asante sana. Asante sana. Sasa kina mama, nataka mnisaidie kukaribisha Mheshimiwa Mohamed Siati. Tumpigie shangwe na vigelegele tafadhali.
Sawa, asante sana. Abandu bange mulembe. Mulembe lundi. Musangayo kuona viongozi wefwe. Musangayo kuona gavana. Musangayo kuona seneta wefwe. Muli mwoyo. Asante sana. Karibu sana bwana gavana. Karibu bwana seneta. Karibu sana Bunyala Central. Karibu Nambacha. Leo hii tuko na furaha kuwa na wageni wetu. Na vile mnajua tarehe 8 mwezi wa 9 serikali ndio hii hapa. Serikali ya county government ya Kakamega ndio hapa na serikali ile ya juu ya Kenya Kwanza. Mko tayari? Mko tayari? Tuko tayari kupatia viongozi wetu mamlaka waende watusaidie. Asante sana, na tunawakaribisha na mfili nyumbani. Hapa ni Nambacha na mimi ndio MCA mtarajiwa Bunyala Central Ward. Naomba Msimame na mimi, mtembee na mimi, na ukianza hapa chini, najua unafuata mwingine wa Kenya Kwanza, gavana ni Kenya Kwanza, senator ni Kenya Kwanza. So sitakuwa na mengi, tutaendelea kuzidi kuongea, lakini saa hii nasema tu kila mtu afili nyumbani. Sawa sawa, asante sana.
Asante sana, tumpigie makofi wananchi tafadhali. Fursa hii bila kupoteza wakati, nachukua fursa hii kumkaribisha seneta wa Kakamega, Bullfighter Boni Khalwale. Tumshangilie tafadhali anapokuja Seneta Khalwale tafadhali.
Bana beru mirembe, mirembe lundi. Bana beru Baluya khurula Navakholo, munyi batsotso nende munyi banyala. Litukhu lino ni litukhu lyenyu, khwitsi hambi khumunye, khwikombanga mwelewe shindu shabalanganga UDA, ANC, Ford Kenya khwitsa halala khukhaba shina. We want you to understand it very clearly, kwa sababu kama nyinyi ni viongozi wetu na muelewi vizuri, we can only blame ourselves if our people end up kukupa kura kwa njia mbaya. Ndio tumeamua leo hapa Navakholo, tumekuwa tukija mbio mbio, magari mingi, loudspeaker, shinanda nini, kasia. Tumekataa, tumesema tumkalishe hapa 500 leaders kubole kala, you go back home and a message. Shindu shukuranga kununu mwaka kwa ikura na khaba morali asubuhi saa 12:30 hapa Navakholo Musiti Primary School kubere nende bullfighting. There were thousands of people. Lakini kabla nimalize kuzungumza, nikaona watu wanatoroka, nikafikiri wamenikataa, kumbe wanapanga laini. Kapata wanawake wamepanga laini, wameenda huko, wanaume laini huko, vijana. Hey, you lawyers, be careful. Watu wenye wanaleta pesa, hata kama ni wazaliwa hapa, ni wakaaji wa Nairobi. Wametoka Nairobi with the mindset kwamba ukienda tu Navakholo watu wapiga laini, alafu wewe uonekane unatoa pesa mingi kuliko mpinzani wako, you are a better leader. That's what they think. And in the process, mtafumba na kufumbua macho, mtapata mmepigia mtu kasia kura, mtu ambaye hawezi kuinua maisha ya mabibi zenu na watoto wenu. Siku hizi nikienda matanga hapa Navakholo, naona watu wanarukaruka, oh, mimi nimetoa shilingi 10,000, ehe, kanisa 2,000. Najiuliza, kwani hapa Navakholo watu huwa wanangoja kukufa mwaka wa kura peke yake, ama hii miaka ingine watu wanakufa? I want you to stand with leaders who stand with you mumalai nende mumatinyu. You stand with leaders wenye wanasimama na nyinyi wakati mnatafuta maendeleo. The last man who was here, Dr. Newton Kulundu. Kulundu, wakati mimi nilienda katika bunge, my first campaign, Gari yangu, wapinzani wangu waliweka chumvi kwa inji. Kulunda akanipatia gari, gari yenye nilifanyia kampeni ilikuwa ya Dr. Newton Kulunda. Na ninakumbuka kabla Kulunda aje, aliniita mimi na Soita Shitanda akatuambia, abanyala bange mukhabalekha. And true to Kulundu's word, nimesimama na nyinyi, Soita akasimama na nyinyi. Kulunda alikufa akitamani muwe na constituency, tukamletea constituency inaitwa Navakholo. Kulunda alikufa akitamani kwamba watu wa Navakholo muwe na district, ndio mkiutaka maendeleo, watoto kuchukua ID, birth certificate and so on, msiwe mnaenda Kakamega, iwe inafanywa hapa. Mimi na Soita tukamletea Navakholo district. I beg you, muniamini. Hata hao wenye wanamangamanga, tumekuwa na mafuriko ya maji hapa River Nzoia. Si mnakumbuka? Nilikuja sikukuja? Nilikuwa nimeambia kijana yangu aniandikie orodha ya majina, nataka nimsomee mahali penye nilikuwa. Nilikuja wakati huo niza Imkama Primary School, niniza Nang'anda Primary School, niniza Shimuli Primary School, niniza Sisohe Primary School, niniza Haranda Primary School, niniza Sikubale Primary School. Banyala bali bakwama walikuwa wanalala nje. Nikamletea chakula, nikamletea mkodoro, nikamletea blanketi, nikamletea sheets na wengine nikawanunulia iron sheets za kujenga nyumba upya. Alafu nasikia kiongozi mwingine hapa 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 anasimama hapa Navakholo anasema atakadwale kwa mwezi umukhasi asije Navakholo. Wewe wakati ninasimama na watu wa Navakholo, wewe ulikuwa wapi? I want to tell you, we don't come to Navakholo for wives. We come to Navakholo for development. Mtu ukitaka mwanamke unaweza oa mpaka hata uoe mzungu, uoe mjaluo. We are coming here because of development. Banyala mumbuliranga. Hii baridi kidogo kidogo inaingia vijana wetu kwa sababu wanaogopana. Oh, sijui mimi Mayende, oh, nani Mtebi anaweza kunishinda, oh, Wekula anaweza kunishinda, oh, mi naweza kushinda Waiswa. Ah, ah. Sisi tutafanya free and fair nomination. Mtu mwenye mnataka ndio mtapitisha, atasimama kiti. And I am committed to it, kwa sababu mimi ndani ya UDA sina mpinzani kwa kiti ya senator. Mpinzani wangu mwenye angetoa ANC, mtu mwenye angekuwa senator ni Malala. ANC imetoa Malala, imemweka kwa gavana. Kwa hivyo mpinzani wangu hayuko, na yeye hana mpinzani kwa sababu UDA imetoka kwa gavana, imeweka mimi kwa senator. So you are free, I'm free. Sisi tumamia hawa watu wapate haki yao. Malala, tusimamie wewe kama gubernatorial candidate, mimi kama senatorial candidate. We preside over a democratic exercise so that the best man, the best woman in Navakholo ascends to leadership. We want people who can deliver. Bana beru likhuba lya khabili, ninaomba tuwe marafiki, tuwe marafiki wa ukweli, kwa sababu bila nyinyi kuwa marafiki zetu hamtatupigia kura. Ninaomba tuwe marafiki, tuwe na nafasi ya kumwomba kura, sio kulazimisha. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mupige kura, msahau yule mzee anaitwa Raila, kura ya rais mpigie William Samoei Ruto. Na wewe kama unapenda Raila, sio makosa, it is your democratic right. Lakini tunakukumbusha kwamba yule Raila wewe unapenda ni mzuri, hata sisi wengine tumetembea na yeye, lakini wakati huu Raila is older than your grandfather mwenye umewacha nyumbani.
Chukua Republic of Kenya. Eh? Republic of Kenya, kazi ya kuongoza Kenya ni ngumu kuliko kuwa mwalimu mkuu wa Nambacha Primary School. Na unaona mwalimu mkuu wa Nambacha Primary School akifika miaka 60 wanamwambia no, umezeeka, enda nyumbani. Sasa kama kazi rahisi kama kuwa headmaster wa primary school wanakuambia miaka 60 tosha kwenda, kazi ngumu kama kuwa rais, utaweka hapo mtu wa 80 years akoleshe na. So si kwa ubaya. Raila, your time is up. You are outdated. You belong to history. Go to Bondo and age and die peacefully. Leo ninakuja kumwambia watu Navakholo kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi ametuonyesha heshima kama Waluhya na kutoa heshima kwa Kenya kwa jumla. Amekubali kwamba sio rahisi Kenya kuongozwa na two presidents, mpaka president awe mmoja at a time. Mjinga mwenye alifikiri unaweza ongoza Kenya na marais mawili ni Raila peke yake, akaona Uhuru ameapishwa na yeye akaenda kujiapisha. It doesn't work like that. No. There can only be one president at a time. So Mudavadi kukubali hivyo, amesema atamasisha hatima yake amuunge Ruto mkono. Sasa saa hii Mudavadi anasema Ruto tosha, Washiali huyu anasema Ruto tosha, Malala wa ANC anasema Ruto tosha, Wetangula Wibungoma bola Ruto tosha, Lusaka bolanga Ruto tosha, Khalwale mukhwasi wenyu bola Ruto tosha. Sasa wewe peke yako unakataa. Kwa nini? Kubali kwamba wengi wape. Sisi ndio wengi. Ninajua mtaniambia oh, upande wa inaitwa nini? Azimio, ati mzee yuko anaitwa Francis Atwoli. Francis Atwoli 85 years old, hanuma mukhali abula za khola ta. Francis Atwoli cannot be the Luhya of the Abaluhya people. Atwoli cannot be the leader of the Abaluhya people. Atwoli amesema akiwa Nairobi wakati nilihutubia kongamano ya UDA wakati wa launching Ruto as a presidential candidate, Atwoli akasema Khalwale, tutaonana Kakamega. Atwoli, Kakamega yenye ulikuwa unasema ndio hii. Ukitaka kuja Navakholo tuonane mimi na wewe. Ukitaka kuja Khwisero, nilikuwa Khwisero jana, nikangoja nikuone, sikuoni. Kama I want to meet you, I want to teach you politics, nikuchenge kabisa waka kwenda kabisa. Atwoli cannot be our leader. Alafu anatuambia ati Mukhisa Kituyi, doctor kama mimi, ati Mukhisa Kituyi ako na Raila, kwa hivyo is our leader. Mukhisa is a leader who was not able to measure to the high standard ya Babukusu. Alisimama na Wetangula kama wewe hujui Mheshimiwa Cleo. Mukhisa aliomba kura na Mheshimiwa Wetangula. Out of 552,000 registered voters, Mukhisa akapata kura 20,000 peke yake. Na hiyo siku akashindwa kuwa senator. Siku yenye Mukhisa alipata 20,000 kura ya Waluhya, siku hiyo mimi nilipata kura 268,000. He cannot speak where I am. Kuna. Na mimi hakuna kura ninanunua. Nimewahi kununua kura hapa Navakholo? Mimi huuza sera, na mimi sitanunua kura yako kwa sababu hata kama ninataka sina pesa. Na ile pesa mimi niko nayo ninalipia watoto wa maskini basari. Ile pesa ambayo niko nayo ninalipia watoto ambao wamekwama kwa hospitali kwa wazazi wao kuinua. I don't have money to buy votes. Why? Because I am a political child of Masinde Muliro. Masinde Muliro yakula hakui kura ya Baluhya. Ya. Michael Kijana Wamalwa yakula hakui kura ya Baluhya. Ya.
George Welime captain yakula kura ya Baluya ta. Martin Shikuku yakula kura ya Baluya ta. Mimi nimesema nitakuja nikija mbele yenu na maneno yangu na sera yangu. Siku mtaniambia hamtaki, nitajua hamnitaki, tutawacha mtu mwingine aendelee. I am now leading you into the next government. Washiali is leading you into the next government. Malala is leading you into the next government. Na wewe unataka utupeleke kwa Raila tuende opposition, wakati wewe umepiga huku kura unasema nilimnyima Ruto kura kwa sababu ulipatia Raila. After 2 days utapata Raila mwenye ameshindwa, mwenye ulipigia kura ameruka huko Nairobi kwa TV, anasalimia Ruto, anaambia Ruto tufanye kazi pamoja. Raila, sikia, we have no problem with you shaking hands with Ruto. Wewe ngoja mtapeana salamu. Lakini this time Raila, wakati utakuja kusalimia Ruto, utapata sisi ndio tuko huko tunawaambia tukuje tembea namna hivi, kabla hujaleta mkono, hii mkono umenawa ama bado? We are not going to be taken into government by Raila or any other leader from anywhere else in Kenya. We are going to go to government through our own leadership, which is seated here. Na tumekataa kwamba sisi hatutapangwa. Wametangaza Kenya jana kwamba neno hatupangwingwi ni makosa. Ningependa kurudia hapa kwamba sisi hatufanyi nini? Hatufanyi nini? Huyo mtu wa NCIC, sikia vizuri. Wakenya wanasema hawataki kupangwa, wanataka wenyewe wajiamulie kulingana na maandishi ambayo iko katika katiba ya Kenya yenye inasema kwa kipengele ya katiba ya Kenya kwamba Kenyans have the right of freedom of choice, uhuru wa kujichagulia.
Sovereign powers.
Nuwenyi musatsa murambi uchagule, nuwenyi khanyerere manya Khalwale uchagule, nuwenyi kwa Matokho. Ukamwambia tunakuja hapa leo, akatuomba kwa heshima kubwa kwamba nije nimsalimie salamu za President in waiting William Samoei Ruto. Mmekubali? Akaniambia yeye hakujua Navakholo. Mtu aliyemleta Navakholo ni Mheshimiwa Emmanuel Wangwe. Akasema msichoke, kesho asubuhi muende kwa Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, mwambie Wangwe kwamba Ruto anamuomba, hata akitaka apige makoti, anamuomba kwa sababu yeye ndio alimleta hapa, asimuache. Ruto amesema Wangwe alimleta hapa akamuonyesha kiwanja ya kujenga MTC, Ruto akajenga. Akamuonyesha kiwanja ya kujenga TTI, Ruto akajenga. Akamuonyesha barabara ya kutoka Lurambi kuja Shikoti mpaka Ingotse mpaka Khulubuse Junction mpaka Nambaja, Ruto akaweka contractor. Kumakosa ka Ruto ka Wangwe bolanga kalena. Makosa ka Ruto kaleo. Ruto alina makoso. Wangwe ndugu yangu mzuri, we rudi kwa timu yako ya Waluya ndio hii. Eh? Eh? Haya, mimi sikusema, utasikia Wangwe akisema Khalwale amekuja kunimaliza. Wangwe, listen to me. Wangwe, listen to me. Listen to me Wangwe. Upende usipende, 2013 wewe huko hata na ndururu ya kutengeneza posters. Lakini mimi nilikushika mkono, nikakupatia pesa, nikakupatia nomination certificate, ukawa MP wa Navakholo. Alafu huyu mheshimiwa Washiali wangu yako na bahati sana. Mimi nikamweka kwa kiti 2013. 2017 na yeye akashikwa mkono na William Samoei Ruto. Akapewa pesa kila kitu, Wangwe akarudi kiti. Alafu anatuzi Khalwale na Ruto, toto Wangwe, toto mama kakusala. Eh?
Baluya bakhurulanga Kakamega area onende lwimbo lwokhubola mama. Mama nomulayi. Mama nomulayi, mama, mama nomulayi, mama mulayi go mama. Yandesheranga murere mama. Yambetsanga mabere mama mulayi go mama. Wangwe, I was your mother. Even if you have become rich, even if you have become rich, you have become bigger than me. Hata kama makono yangu ni machafu saa hii, lakini I am your political mother. You owe it to yourself, to your family, to respect me. Murio mnoko wera mulinde lano wenya khulishite Mheshimiwa Governor, Governor kuja, I want to endorse you in Navakholo. Thank you. Thank you. Abanyala. Thank you. Abanyala. Siwezi kumlazimisha. 2013 Mheshimiwa Jirongo tulipishana na yeye. Wanyala wote Navakholo na watoto wote namukhubira ikura Jirongo yarula nafu manyola loshi. You could not believe. 2017 Oparanya akiwa katika ofisi, watu wa Navakholo mlinipigia kura nikashinda Oparanya hapa Navakholo. Hiyo heshima ninamuomba msiachilie, ninamuomba msijalie heshima. Mimi ninatafuta kiti ya seneta, hiyo heshima muendelee mnipigie kiti ya seneta nipate, na hiyo heshima pia mpigie Malala apate kiti ya gavana.
Asante sana Mheshimiwa Khalwale, ukitoka hapa nataka ulipe fine. Hauwezi kuja Ibuhwe na umevaa ka t-shirt tu. Sasa ukitoka hapa hawa watu mpaka alipe fine, kila mtu kwa mkono yake, si ndio? Kuja Ibuhwe unavaa koti bana. Haya basi, abandu bana Navakholo mulembe, muli moyo. Hebu tuone salamu kwa yao. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nesie Cleophas Malala, mwana wenyu Rula Shikomari Mshukulu. Leo nimekuja kama team Kenya, Kenya Kwanza, na mnaona vile tumeamua tutembee. Tumesema tutembee kaunti nzima, tukikutana na viongozi, tukiwaambia sera zetu, tukiwaambia mipango ambaye tuko nazo. Na jambo la kwanza kabla niseme chochote ni kushukuru Mheshimiwa Boni Khalwale kwa kuonyesha mwongozo mzuri. Sisi tulikaa chini tukajua kwamba sisi kama Kenya Kwanza, kama tutasimama kura wote, mimi na Mheshimiwa Khalwale, ati mimi nitafute ugavana, Khalwale atafute ugavana, sisi tungepoteza kama Kenya Kwanza kwa sababu tungekata kura zetu. Lakini tulikaa chini na nashukuru baba yangu Khalwale, yeye aliniambia kwamba yeye ndio alinizaa kisiasa, kwa sababu wakati nilisimama MCA kule Mahiakalo Ward ni Mheshimiwa Khalwale alinishika mkono. Wakati nilisimama useneta ni Mheshimiwa Khalwale alinishika mkono. Yeye akasema kwamba he will sacrifice his ambitions for the sake of the youth of this county. Akakubali mimi nisimame ugavana na yeye asimame useneta. Sasa alifanya jambo mzuri. Na Mheshimiwa Khalwale, I have nothing, I have no money to pay you. Siwezi kulipa ati ulisema utaniacha mimi nivae kiti cha ugavana. Ile kitu mimi nitafanya kukulipa Khalwale, mimi nitahakikisha nimefanyia watu wa Kakamega kazi, kwa sababu wewe umekuwa mtetezi wa watu wanyonge. Mimi nikiwa gavana nitasaidia hao watu wako wanyonge wa Kakamega waishi maisha mazuri. Mimi ninajua vizuri sana Wazazi wengi ambao mko hapa, kila wakati mnaambiwa kwamba masomo ya sekondari ni bure, lakini mkipeleka watoto wenyu shuleni wanafukuza watoto waende walete pesa ya lunch. Mimi mkinichagua kama gavana wenyu, mimi nitahakikisha kwamba nimelipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi hata mmoja atalipa pesa ya lunch akipeleka mtoto shuleni. Mimi ninajua vizuri sana tuko na wazazi ambao bado wanazaa watoto wadogo, na ninaona watoto wetu wa nursery school wanatembea kilomita karibu 3 ama 4 kwenda kutafuta nursery school. Mimi mkinichagua kama gavana wenyu, mimi nitahakikisha kwamba sitakubali mtoto yoyote kuvuka mtoni kwenda kutafuta shule kule. I will bring nursery schools closer to your villages so that watoto waanze kukua wakienda shule bila kuchoka. Mtoto wa miaka 6 kutembea kilomita 8 kila siku, that is an embarrassment to us. Mimi ninajua nyinyi mmepitia shida za basari, kwa sababu nyinyi watu wa basari kila saa, ati kama hukupigia MCA kura haupati basari, kama hukupigia MP kura haupati basari, kama wewe sio girlfriend ya CDF chairman haupati basari. Zinakwanga hivyo. People have politicized masuala ya elimu. Mimi nikiwa gavana, mimi nitatoa masuala ya bursaries kutoka kwa wanasiasa. Nitahakikisha forms za bursary zimewekwa kwa kila secondary school so that wewe ukitaka kuchukua form enda kwa headmaster. Headmaster ndio anajua ni nani ako na shida ya school fees na nani hana shida ya school fees. Mambo ya kuweka forms za bursary kwa ofisi ya mwanasiasa ama kwa ofisi ya chairman wa ward development, mimi hiyo sitafanya. I will put the bursary forms hapo kwa shule mahali headmaster anaelewa watoto. Mimi ninajua wamama wetu na wasichana wetu. Mimi nataka kuleta ile heshima ya wamama wetu irudi vile ilikuwa kitambo, kwa sababu mimi naona wamama wetu na wasichana wetu wamefinywa, wanafanywa hao wamekuwa watu wa mkono na laborers katika maboma. Asubuhi mpaka jioni, kazi ya mama ni kuteremka kwa mtoni, kubeba maji kwa kichwa, kuregesha anajaza mtungi. Mimi sitakubali wamama wetu wabebe maji kutoka kwa mtoni. I will ensure that tumefanya piped water zimefika kwa boma, kila mama akuwe na pipe na maji hapo kwa boma yake. Mimi najua mko hapa na project hapa Lwahupa, maji ya Navakholo ya hapa Lwahupa haisaidii hapa, inaenda mahali pengine. If I'm elected as governor, mimi nitahakikisha the natural resources in every area they first benefit the locals. Maji ya Lwahupa, we shall put there pump kuhakikisha watu wa Navakholo wamekunywa maji safi kwanza, ndio waanze kudistribute kwa constituencies zingine. Mimi najua tuko na wamama ambao wamezeeka kidogo na magoti yao imekwisha kabisa. Unapata mama ameenda kwa mtoni siku nzima, amekuja anataka kuoga, ameweka maji kwa beseni, hata kuinama magoti ilikwisha. Mimi nitahakikisha kwamba maji ikifika hapo kwa mkuru yako ni kuweka pipe iende juu. Wamama hata waoge kama wamesimama, sio lazima uiname magoti ukioga. Pia nyinyi mna deserve kuoga kwa shawa. Wazee wetu mna deserve kuoga kama mmesimama. And it is not rocket science. Hii si mambo ya kubahatisha, kwa sababu kuoga kwa shawa ni kutoa pipe moja chini kupeleka juu na maji inaanza kumwagika. Kwani county government haiwezi saidia hiyo? Mimi ninataka kuhakikisha kwamba sisi tumeleta heshima ya msichana wetu. Utapata wasichana wadogo ambao wanatoka primary schools wanaenda kuleta maji kwa mtoni, kule kwa mtoni wanapata boyfriends, wanapata mimba za mapema. Sana sana hapa Navakholo unapata msichana wa 12 years ako na mimba. Ni kwa sababu akitoka shuleni Mnawatuma kwa hizo vichochoro na hizo bush, hapo ndio mambo inaanza kufanyikia. Mimi ninaomba tafadhali msimame na mimi, niko na ajenda ya kusaidia vijana. Vijana wetu wako na mambo ya pombe kila wakati, unapata vijana wamelewa saa kama saa hii. Sio kupenda kwao, ni kwa sababu vijana wetu hawana ajira. Mimi vijana, mkinichagua kama governor, mimi najua hizi barabara kubwa kubwa, county government of Kakamega wamekuwa wakipatia matajiri hizo kazi peke yake. Kama huna greda, kama huna doza, kama huna trakta, hauwezi pata hizo kazi. Lakini mimi nikiwa gavana nitahakikisha hizi barabara ndogo ndogo, barabara za kuingia kwa maboma, mimi nitapatia vikundi za wamama na vijana walime na jembe, wapate pesa katika mfuko zao. Mwisho kabisa, mimi ninajua ya kwamba wamama hawa na vijana na wazee kila wakati wanakopa pesa kwa microfinance, wanakopa pesa, wakishindwa kulipa pesa wana auction mang'ombe zao kwa maboma zao. Mimi najua vijana wa pikipiki wanachukua pikipiki kwa mkopo, pikipiki ya 100,000 wanalipa 250,000. Wakishindwa kulipa wiki moja ama mbili, wananyang'anywa hiyo pikipiki. Mimi nikichaguliwa kama gavana, mimi sitaruhusu mambo kama hiyo iendelee. Nitaweka milioni 5 5 kwa kila ward, muwe mkikopa nyinyi wenyewe mkiregesha at minimal interest. And I know hii mambo yote ambaye ninasema haitafanyika kama hatujatunza wazazi wetu na watoto wetu. Wazee ambao wako na miaka 60 kwenda juu, wamama wangu ambao mko na miaka 60 kwenda juu na watoto wa 10 years and below, mimi najua jambo muhimu sana kwenyu ni mambo ya afya. Mimi nimesema serikali yangu itachukulia nyinyi NHIF card, kwamba hakuna mzee wa 60 years and above atalipa shilingi hata moja akienda hapa Navakholo kwa hospitali ya county. I shall take care of our elderly people in the society. Sasa nyinyi mmesikia nikitukana mtu kweli? Si mimi nauza sera yangu? Si tafadhali hii kura mnipatie tafadhali. Mimi naomba mnipatie hii kura bwana. Mtasimama na mimi? Wangapi wanasema Cleo Malala for governor? Ama mnanienjoy? Ama mnanidanganya bwana? Ama mtanikula mniache? Iko ndani ya roho. Ndani. Hey. Mimi nitawaachia hiyo Mwenyezi Mungu. Mimi nimesikia Mheshimiwa Khalwale akiongea vizuri sana. Mheshimiwa Khalwale amesema maneno ambayo kama wewe ni Mluya na usiposikia itakuwa shida yako. Nyinyi watu wa Navakholo, nyinyi mumewekwa nyuma sana kimaendeleo. This is the only constituency ninatembea napata bado watu wanaishi kwa nyumba za nyasi. Hii ndio constituency peke yake ninaona hata hakuna lami. Mnakuja mnadanganywa kidogo, mnajengewa lami, lami inachukua 10 years. Mimi Mheshimiwa Wangwe ni rafiki yangu, and I want to say here, siwezi kuja hapa Navakholo nianze kusema oh, usipatie Wangwe kura. Siwezi, because he is my friend and he has his democratic right to do whatever he wants to do. Lakini ningependa kumuomba, yeye amekuwa katika serikali kama chief whip. Sasa ni serikali gani hii unakuja unasema unataka tuipigie kura tena, na barabara ya kwenda kwako Wangwe haipitiki? Yaani wewe unafanya, yani ni biashara gani? Kwa sababu siasa inafaa ikuwe siasa ya maendeleo, kwamba ukienda mahali unarudi unaambia watu wetu, huku niko na hii, nimepata hii, nimepata hii. Sasa wewe unaenda unakaa na Uhuru Kenyatta every week, mheshimiwa wangu, na barabara haipitiki. Hii stima mimi nasikia hapa Navakholo inabagua. Hii waya ya stima inaenda, ikipata nyumba ya permanent ndio inaingia, ikipata ya matope inaruka juu. Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Wangwe, I can never decampaign you. I can never Tell these people not to vote for you because these are your relatives. Hawa ni watu wako. But mimi nakuomba tafadhali, mheshimiwa wangu, wewe ukienda kwa Azimio utuambie Azimio inasaidia nini watu wa Navakholo. Sisi tulikaa chini na Mheshimiwa William Ruto tukakubaliana na Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Washiali na mimi na Musalia na Weta, tulikuwa kwa hiyo meza, tulikubaliana tukaambia Mheshimiwa Ruto, we don't want to become your supporters. The Luhya Nation, sisi tuko wengi kuliko hata nyinyi kule Kalenjin. Tukamwambia we cannot be your supporters. We want to form government together. Na tukamwambia kabla tuende Kakamega, tuambie watu wa Kakamega wakupigie kura wewe William Ruto. Tuambie ni nini kwa serikali yako utapatia Waluhya. William Ruto alikaa chini na sisi tukakubaliana ya kwamba he will give us 30% of his government. And this is the translation of the 30%. And that is why tumesema tuwezi enda kwa sokoni kuongea hii maneno. Tukasema tuite nyinyi viongozi, tuambie polepole ni nini iko share yetu kwa serikali ya William Ruto. 30% inamaanisha kwa mawaziri 21 sisi tutapata waziri 7. That is the 30%. Inamaanisha sisi kwa serikali ya William Ruto tutapata permanent secretaries 15. Inamaanisha sisi kwa serikali ya William Ruto tutapata CAS 13. Inamaanisha kwa serikali ya William Ruto tutapata heads of parastatals. We have more than 700 parastatals in Kenya. Sisi tutapata 185 heads of parastatals. We have negotiated for 30% of development, ya kwamba barabara zetu tutakuwa tunapata 30%. Hizi barabara ambazo zinatusumbua kwa mkataba yetu tumeandika hapo hiyo maneno. Mimi ningependa Mheshimiwa Wangwe na waheshimiwa wa Azimio wakikuja hapa watuambie ni nini Raila anatupatia kwa serikali yake. Kama Raila anatupatia mzuri kuliko hii ya Ruto, basi sisi wote tuende kwa Raila. Bora tukue kwa serikali ambayo Waluhya wanafaidika. Raila anakuja tu hapa, anatembea kwa constituencies zetu zote. Akikuja hapa kazi yake imekuwa kushika watu mkono, kusema ati huyu tosha, huyu tosha. Na analala kwa Oparanya usiku, asubuhi anaamuka anashika watu mkono. Hakutuambia kwa serikali yake anakuja kutufanyia nini. Raila tuambie, anasema tu tibim tialala, tibim tialala. Mimi nataka kuambia kwamba kwa serikali ya Raila, yeye ameshaona Waluhya hawezi msaidia, anatutumia kama sosa, kwa sababu ukiangalia kwa lineup yake, Raila ndio president, deputy president wake ni Kalonzo Musyoka, prime minister wake ama chief minister ni Muhoho Kenyatta, ndugu ya Uhuru Kenyatta. Sasa kwa kichwa ya Raila anamaanisha kwamba yeye atawale miaka 10, Kalonzo atawale miaka 10, Muhoho Kenyatta atawale miaka 10, ndio Mluhya mwingine akuje after 30 years. Nyinyi Waluhya, nani mjinga kati ya sisi na Raila? Si ni sisi? Sababu sisi tunamfuata na yeye anakula kwa niaba yetu. Ukiangalia kwa Kenya Kwanza, William Ruto ako hapo, Musalia ako hapo, Weta ako hapo, mimi niko, Khalwale, Washiali, we are well represented kwa serikali ya Raila ama kwa serikali hii ambayo Ruto anaunda sasa hivi. Watu wote wanasimama kura, wale Waluhya ambao wanaunga mkono William Ruto. Musalia anasimama kura, Wetangula anasimama kura, mimi nasimama kura, Boni anasimama kura, Rashid Mohamed anasimama kura, hata huyu MCA wenyu wa Saiti anasimama kura. Lakini ukiangalia Waluhya ambao wamesimama na Raila wote hawasimami kura. Francis Atwoli asimami kura, Wycliffe Oparanya asimami kura, Mukhisa Kituyi asimami kura, Cyrus Jirongo asimami kura, Eugene Wamalwa asimami kura. Sasa nyinyi Waluhya mtapata nani bana? Si mnafuata wale ambao wanasimama kura? Hawa majamaa wengine wanatafuta ya tumbo yao.
Oparanya anajua miaka zake 10 za ugavana zimeisha, anatafuta tu kiti ya kupewa ya minister. Hawana interest na Waluhya. Raila anatutumia sisi Waluhya vibaya. Yeye anawadanganya ati kila mwaka anasema yeye amekuwa kwa opposition, hajaikuwa kwa serikali. Hiyo ni uongo. Raila Odinga has been all governments tangu tupate uhuru. Kwa sababu serikali ya Jomo Kenyatta, Raila alikuwa hapo ndani kupitia baba yake anaitwa Jaramogi Odinga. Hata alikuwa vice president, si ndio? Serikali ya Moi, Raila akatutumia tukafanya maandamano, baadaye Moi akamuita, akampatia secretary general ya KANU na akampatia minister. Alikuwa kwa serikali ya Moi ama kukua? Kwa serikali ya Kibaki tukapiga mavitu, tukapigana vita ati oh TB nini? Akaitwa, alipewa mkate nusu ama kupewa? Sasa alikuwa kwa serikali ya Kibaki, ya Uhuru Kenyatta. Amekuja hapa, tumefanya maandamano, tumepigwa marisasi, Waluhya wamekufa, watoto wetu wamepoteza. Akaenda kwa handshake. Ako kwa serikali ya handshake ama hayuko? Sasa nani mjinga? Ni sisi. Tufunguke macho, tufunguke macho. Mimi nataka mkitoka hapa, mtoke hapa na hiyo ujumbe. Mtu asikuja kuambia hapa ati Raila tu tupigie Raila ni jirani. Hata Ruto ni jirani. Sasa ukuwe na jirani moja mganga na mwingine Mkristo, utaenda kwa nani bwana? Navakholo oye! Mimi nawaomba tafadhali mufunguke macho. Tusimame na William Samoei Ruto, tusimame na Musalia Mudavadi, tusimame na Weta. Hapo ndio serikali yetu iko. So mimi namalizia kwa sababu tuko na mikutano mingi, nikisema tu nimeadvise Mheshimiwa Oparanya yeye akuwe kama Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipostaafu alienda nyumbani vizuri. Umewahi muona hata kwa TV? Mzee anakunywanga white cup moja kwa siku na analala. Mimi ningependa kuomba Oparanya, wewe ni kama baba yangu. Mimi I cannot address Oparanya nianze kumsomea mbele ya watu, nianze kumtukana. Mimi naheshimu wazee, naheshimu baba zangu. Sasa mimi sitaki kumwambia direct, ningependa kutuma age mates wake Washiali na Khalwale. Khalwale, I cannot address Oparanya directly. So nataka kukutuma wewe uende umwambie maneno nasema hapa leo. Mimi Oparanya amemaliza miaka yake 10, yale mazuri ambayo amefanya, sisi tukichukua serikali tutaendeleza, lakini yale mabaya ambayo Oparanya amefanya mpaka tuyakomeshe, because hatuwezi endelea na mfumo ule ule. Jambo la kwanza Oparanya amefanya, yeye ametajirisha watu karibu 10 peke yake kaunti yetu. Amekuwa na cartels za macontractors, wale macontractors karibu 5 ama 10 anawapatia kazi peke yao. Mimi nikiwa gavana nataka kuhakikisha kwamba hizo kazi za kutoka kwa hao matajiri tutatoa, hata mtu Mnyala hapa apate contract katika county government of Kakamega. Oparanya ile kitu amefanya, na leo nataka kusema yeye anajua msimu wake unaisha. He is committing county government money. Anazindua projects za kuchukua miaka 5 ama 10 zinakuja, ndio acommit pesa za county, ndio hata mimi nikiwa gavana nipate pesa. Hakuna, alishachukua. And what he's doing, anachukua commissions kutoka kwa hizo projects. Oparanya, you have paid 400 million consultancy fee in full ya Bukhungu Stadium. Bukhungu Stadium yenyewe haijaisha, lakini analipa consultancy fee ya 400 ndio yeye apate commission yake. Oparanya, we want to tell you, mimi na huyu Boni Khalwale, we want to deal with that matter even before you go out of office. We shall not take over an office ambayo iko na shimo. Ati anajaribu kucreate shimo ndio sisi tukikuja tupate county ilikwisha. Unaona anaanzisha projects za 6 billion. Oparanya, you've been in office for 10 years. Ni lazima ungoje miezi 2 ndio ukuje uanze kuanzisha project ya 6 billion. Wewe mimi tunaenda kuhakikisha kwamba tumeambia controller of budget afunge appropriation yoyote ya pesa Mpaka kura ishe. Hawezi endelea kutumia pesa, na hizo pesa anachukua anataka kuleta tena mtu. Ameleta mtoto wa dada ya mama yake ati akuwe gavana wenyu. Nyinyi mtakubali hiyo? Ati yeye amalize miaka 10 alete mtoto wa dada ya mama yake. Mimi ningependa kusema huyo jamaa ambaye Oparanya analeta akikuja mumkatae kabisa. Mtamkataa? Si mnajua jina yake? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyo mtu polisi wanamtafuta. Mumesikia aliiba pesa ya stima 10.2 billion. Sasa mtu ambaye anaiba 10.2 billion, huyo ni mtu tunaweza achia kaunti kweli? Si atakula hii pesa kabisa? Mimi nawaomba msimame na kijana mchapakazi. Na mimi nimesema kwa serikali yangu, wamama na wazee nitawapatia equal opportunities. Nikichagua mzee mmoja, nachagua mama mmoja. Nikichagua kijana mmoja, nachagua msichana mmoja. And that is why mimi, huyu mama anaitwa Beatrice Inyangala. Mimi nimesema hii kiti ya deputy governor imekuwa ikisumbua kwamba wanaume wanasumbuana. Nimesema pia wamama wakuwe kwa serikali. Pia tukuwe na mama kama deputy governor. Ama wamama mtaki? Wangapi wanaunga mkono mama, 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 mama? Wacha tumpatie interview tusikie. Anaitwa Dr. Beatrice Inyangala. Tumpatie interview tumsikie, tuone kama atapita interview ama kama ni kuanguka tutafute mama mwingine, si ndio? Haya, interview kwako mama.
Abemilisi befu abalayi benyanga ino, omwami gavana mtarajiwa Cleophas Malala, omwami seneta mtarajiwa Dr. Boni Khalwale, abemilisi bebinyala, efamily yefu ya Kenya Kwanza. Mlembe, mlembe. Ese omwiwa omunyala okhuchula Musenda omwengere. Mukaribishire ingo. Sasa tunataka kufurahia serikali ambaye itakuwa na mama. Shichira ilaba serikali ya furaha, ilaba serikali yobuyanzi nende yokhulisia buli mundu. Sasa wamama ndenya khushine khusa kidogo kukaribisha serikali yenye iko na mama, alafu tsirira makhuwa shikali kario. Mwakanyisia bwangu bulayi obwami bwa matunda. Ndenya khumbira mbu nyanga ino ni nyanga ikhongo, shichira serikali yomwami Cleophas Malala shili serikali yokhwiyenyera tawe, ni serikali yitsa khulisya matakwa ya wananchi nende khumukholela shinga mwenyanga. Mukaribishanga serikali yebikhole. Shimwakhawulila tsitabu tsyenyu tsyamatsi tsyemianda omwami Cleophas Malala yamanya. Nalikhuwo omundu unyala okhumanya itabu ya bamama nalalisye bamama. Obululu bwomuwulilanga syesiwulilanga. Nimuchingile khushipikipiki mutsinjila tsya matikho tsino nende olufu nimulumwa mukhaba isibitali, omusatsa anyala okhumanya. Shimwakhu omwami Cleophas Malala mahofi. Kenyanga enjende naende mbira tsishida tsenyu kwa karibu karibu karibu, tsishida ezo tsiosi khutatue mwikhale muli nende amani. Na abasatsa befu, abana befu, ndalala kata mulakhupa tsikhofi mulali nende amani ta, yani manyile tsitabu sya muli natso, ekarama ya maisha, kata mukoro murulano mulalya lunch. Lakini serikali ya Cleophas Malala ilamala tsitabu tsyenyu. Eshifune khwenyanga khwesia abamama amani, khwesia abamama amani. Mwakhawulila mbu ebyama bya bamama nibyo bilalimasinjila nibakasia amapesa. Ebiashara bya bamama khwenyanga khubakhonye bitinye, babekho nende pesa mfukoni. Abasakhulu murileyo mwakhabutsanga nende abashenyu mwitsa ingo munyoleta akhasupu khalunjilwe kheinyama, shininde mwenyanga munyole ingokho ichai inyimikile, shininde mwenyanga khamapenzi ketsile munzu khwinzu isinjile. Sasa muchende nneko khwesia abamama tsingufu, bakhweseleyi nanyu mukhweseleyi. Shimwakhawulila bari serikali yomwami Cleophas Malala yenyanga omukhana naye wekasi, omusiani naye wekasi, shinindio kali namani kapungushile abana bakhana shikhumala khubasomia obulayi tawe. Lobulwale bwaberewo abana bakhana banji barula musukulu, abana bene aba khwenyanga khubakhabe abanyola tsingo tsyabo khumanye shinga khubanyala khubakhonya ebiashara. Abenya khukalukha musukulu balingo khubakasie musukulu, khuba khukosile shikhuli nende amakhuwa malayi. Nilekhe mbilekho obwami bwambi nobulayi. Ese shendi omwiwo mwenjele nenyola shimunyolile mukaribishanga obwami bwambi nibenga betsa okhupila Dr. Beatrice Nelima Inyangala nende Cleophas Malala ikura yobugavana. Benga endolekho makhono benga murio muno, benga betsa okhupila seneta awefu Dr. Boni Khalwale ekura. Benga betsa okhupila omwami Ruto ekura yo president. Pesa mfukoni ndalarebanga tarehe 10 omwezi wa 8 babala tsikura, gavana alaba wina? Mbolekho khandi alaba wina? Seneta alaba wina? Na president murio muno.
Haya, wapi makofi ya mama? Anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Haya basi, kuna kitu moja nataka tuseme, Mheshimiwa Khalwale, hii mambo ya wewe kuja kuomba kura ya useneta wacha hiyo, umepita. Hakuna mtu mwingine anaweza angusha wewe. Wewe you are a national leader sasa. Pana kuja hapa tunaomba ya seneta, hapana, hiyo tuachie sisi, tutapatia wewe yote. Sasa nataka tukaribishe Mheshimiwa Washiali Benjamin.
Basi, asante sana Mheshimiwa Gavana. Abandu bana bakhola omulembe. Enywe muli abandu ba Kenya Kwanza. Harambee. Basi mimi nimekuja hapa na nyinyi mnajua mimi ni jirani. Shimwamanya mbe ndi jirani ano. Shimwamanya mbe ndi ling'ina. Ling'ina yuko area sasa. Na sisi tumekuja hapa na hii ni heshima kubwa kwa watu wa Navakholo. Viongozi wetu Mheshimiwa Malala na Mheshimiwa Khalwale na viongozi wengine, daktari akiwemo. Nafikiria mimi kwangu hii ni heshima kubwa kwa watu wa Navakholo, ama namna gani? Tumekuja hapa siku zingine tukiwa na viongozi kutoka kule juu na hamjapata nafasi ya kusikia kwa viongozi kutoka Kakamega County, na ndipo tumekuja hapa. Tumekuja hapa, vijana wa hapo tafadhali mnyamaze hapo, vijana wa huko nyuma basi, au vijana wa nyamaze hapo basi. Sisi tumekuja hapa ili tuweze kupata nafasi ya kuongea na nyinyi. Tumefanya vizuri? Haya, wachaneni nayo vijana, sisi tuendelee na mkutano wetu. So sisi tumekuja hapa ili tueleze maneno yenye hawa ndugu zetu watafanya, na hapa tuko na watu wenye wako na experience katika Kakamega County. Mheshimiwa Khalwale amekuwa senator wa Kakamega miaka ngapi? 5. Mheshimiwa Malala amekuwa senator wa Kakamega miaka ngapi? 5. Hii jumla ni miaka ngapi? 10. Mnataka kuniambia shida za Kakamega County hawa jamaa wawili hawajui? Si wanajua? Kwa hivyo ikiwa tunachukua kaunti ya Kakamega kuweka kwa mikono ya hawa jamani, tunaweka kwa watu wenye wanajua shida zetu za Kakamega County. Na nimesikia vizuri Mheshimiwa Malala ukianza kuzungumza ile shida yenye iko hapa, ile shida yenye iko hapa, hata hapa chini Lwakhpa mahali penye maji inaenda Mumias inatoka, si namna hiyo anajua. Na mimi nikitoka hapa Mala kukuja hapa imenichukua dakika 30, 30 minutes. Hii yenye shimo zenye ziko hapa sio pothole. Unajua pothole ni kitu inaingia unatoka, lakini hii ni kama kaburi. Hii ni kama kaburi. Hii mvua ikinyesha ijae hiyo shimo, ukiingia hapo unaweza kutoka, sigari itafunikwa. Na mimi ndio hata pia mimi niungane na ndugu zangu kwa yale walizungumza kwa ndugu yetu Emmanuel. Na Emmanuel sio kwa ubaya. Mimi wakati ule nilisikia kiti yangu ya uchifu whip imekuja kwa jirani yangu, nikasema ewala, ingawaje mimi sijapata, lakini jirani apate. Si namna hiyo? Kwa sababu sisi watu wa hapa na watu wa hapa ni watu wa moja. Ukienda hapa Wanga sile Wanyala wamejaa huko kwa magoma, ule jamaa hajaoa anaoa kutoka Munyala. Na mimi nikiuliza hapa Wawanga si wako hapa chungu mzima? Hapa Wanga shumariano. Kwa hivyo sisi tumekaa pamoja na tumeishi kwa amani. Ukienda kule St. Paul Busia, kuna watoto wengi wanatoka huku wanasoma kule Busia. Ukija kwa hizi shule za huku Navakholo, kuna ndugu na watoto wetu wengi kutoka kule na Mumias East, wale wanasoma huku. Kwa hivyo tunaishi vizuri. Lakini ile swali nauliza kwa kweli, wacha niulize tu kwa polepole. Wewe ukisikia ndugu yako amenyang'anywa shati na mtu ule amenyang'anya ndugu yako shati amekuletea, wewe unaweza kuvaa? Arambe erebe nombe marire. Wewe ukisikia ndugu yako ule ndugu rafiki yako kubwa amenyang'anywa shati na ule amemnyang'anya anakuletea wewe hiyo shati wewe uvae, ikiwa kweli mko na undugu, wewe unaweza kubali kuvaa shati hiyo? Ikiwa mnakumbuka, sisi kwa upande wa serikali wale walikuwa bunge, tulikuwa na Duale na tukawa na mimi kama chief whip na Duale akiwa majority leader. Walichukua kiti ya majority leader wakapatia ndugu unaitwa Keinan kutoka kule Wajir, akasema hapana, mimi siwezi kuchukua kiti ya ndugu yangu. Na mimi nilishangaa naye Emmanuel, na alikuwa rafiki yangu mkubwa. Jamaa kupata shati yenye ilikuwa kwa ndugu yake akakamula wow, akavaa. Nikaanza kudauti hii ndugu yetu, lakini nikasema hayo wala kuna ndugu wa aina hiyo. Ile kitu nataka niombe na nyinyi watu wa Navakholo mnanisikia, huyu ndugu yetu Mheshimiwa Emmanuel Wanga kwa heshima atumie hiyo nafasi kama chief whip. Mimi wakati ule nilikuwa chief whip, nilitoa barabara kutoka kule Ibokolo ilikuwa inaendelea kufika Malaa. Yeye achukulia hapa, na kwa sababu yeye ni chief whip atoe Malaa alete hapa na Nambaja, ama namna gani? Otherwise hiyo chief whip haitakuwa na maana. Maneno ya Tinga, yeye leo hii ana support Tinga. Kwani Tinga hakuweko 2013? Kwani Tinga hakuweko 2017? Na nyinyi watu ya hapa, sisi wanaume tukitaka kutengenezwa tunakuja huku, mnatutengeneza. Sasa namna hiyo. Sasa yeye ndiyo daktari wa kutengeneza.
Amewacha wale watu wamekushiriki na wale wametengenezwa, anaenda kwa mtu mwenye hajatengenezwa. Harambee! Kwa hivyo sisi tunamwombea. Sisi tuko hapa na ndugu zetu wale wako kwa Kenya Kwanza, na tunasema kwamba wakati huu nchi hii lazima iwe na mabadiliko, na hiyo mabadiliko itaanzia hapa Navakholo. Watu wa Navakholo mmekubali kusimama na sisi, mufuchirire kwema ndefu. Kuna kabila mbili hapa Kenya, na mimi nataka mnisikie vizuri. Kuna kabila mbili hapa Kenya. Watu tunajiuliza maswali, mbona Mkikuyu akishamaliza napeleka Kalenjin, Kalenjin akishamaliza anarudisha Kikuyu, Kikuyu akishamaliza anarudisha kwa Kalenjin? Ni kwa sababu wanajua kile kitu kiko kwa uongozi. Na saa hii ile shida yenye sisi tuko nayo kama watu ya Kenya, watu wa Western, mjue kwamba hawa kabila mbili wamefanya nini? Wameshikana, wako pamoja. Rift Valley kutoka Turkana mpaka kule Masaini Loitoktok wameshikana, jumla ya kura milioni ngapi? 5. Mount Kenya yote wameshikana, jumla ya kura milioni ngapi? 5. Milioni 10 zenye ziko kwa kikapu ya Mheshimiwa William Ruto. Nyinyi watu wa Navakholo na watu ya Western, si tuko na shida jamani? Tutajiunga na hii Mheshimiwa Ruto na hii timu ya Kenya Kwanza, tuwe kati ya hii serikali inayoundwa mwezi wa 8. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Naona ni kama wengine hawaelewi vile nasema. Nataka niwaambie saa hii. Juzi kuna mama mwenye alienda kwa kanisa huko kwingine kule Meru, kwa wale wenye wako hapo kwa kanisa ya Catholic mtaelewa yale maneno ninazungumza. Kulikuwa na mkutano kubwa ya Walejo, mkutano kubwa ya Walejo. Wakati ule mama anaitwa Ida alisimama hivi kuongea Walejo. Unajua sisemi maneno ya ziwa, ziwa ni watu wa siasa siasa kidogo kidogo, kwa sababu bado wako warembo na nini, lakini Walejo walisema mama Ida anakuja kuongelesha sisi, wakatoka kwa kanisa wote. Walejo, unajua Walejo wako karibu na catechist, yaani in terms of holiness, si namna hiyo. Lakini ikiwa Walejo wanaweza kutembea nje ya kanisa wamekataa wewe, jameni, si hata wachukua wao wamekataa wewe. Kwa hivyo huko Meru hakuna kura yoyote ya Tinga. Ukiona Tinga kitangatanga huku, anatangatanga huku kwa sababu huko Mount Kenya penye alikuwa anafikiria atapata kura, kura hakuna. Abandu bana bana kuli alala. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo tutashikana pamoja, tuende tuunge timu ya Kenya Kwanza ile inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Nataka kuona kwa mikono wale wataunga Mheshimiwa William Ruto kuwa rais. Jambo la pili, huyu ndugu Malala, tuko na senators wachache katika bunge kuu ama senate, wale wanaitwa super senators, na huyu ni mmoja wao.
Nishikie kidogo nichukue cable Nimefunika na kofia sichomwe na jua inachemka.
Super yani ni mtu mwenye yuko beyond kuwa senator wa kawaida. Tunaelewana ama tuelewani? Na sisi tukaona ikiwa huyu mtu anaitwa super, ni afadhali tusukume hiyo usupa yake iweze kutusaidia hapa Kakamega County iwe pia super county. Iwe sasa hii tunataka iwe super county kwa sababu tutakuwa na super governor. Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi watu wa Navakholo tutaunga Mheshimiwa Cleophas Malala awe gavana wa Kakamega kwanza mwezi wa 8. Yuko na maneno tutamuongelesha baadaye ili aweze kufanya kazi vilivyo. Kulialala. Huyu ndugu yetu Boni, Daktari Boni Khalwale, si huyo ni senator tayari? Na mimi niko na furaha. Unajua nyinyi mtakuja kukosana baadaye, kwa sababu huyu mtu senator huyu ni kali. Mheshimiwa Malala, usipofanya kazi yako vizuri, huyu hata kukubali wewe ukae kwa ofisi. Na mimi namjua, usione akicheka namna hiyo ati huyu ni mtu mzuri, huyu ni mtu mbaya. And therefore for us kama Kenya Kwanza, huyu atakuwa governor, na tumedevelop a very good tech unit.
Hatutaki tu huyu aende kwa ofisi na alale. Tuko na mtu wa kumwamsha kwa usingizi, na huyo ni Daktari Boni Khalwale. Huyu Daktari Boni Khalwale sio mtu mwenye utaweza kupura tu namna hii na aende. Hapana. Kwa hivyo tuko na check unit mzuri sana. Naona kwa ile timu ingine wamechukua governor Maziwa Lala, wamechukua senator Maziwa Lala. Yaani Maziwa Lala hata kiti ya Likuru hajasimama na akapigiwa kura. Kwa hivyo hao watu ni watu wanajua shida za watu kweli. Jameni, leo hii watu wa Navakholo tufanye uamuzi mmoja, uamuzi bora, uamuzi wenye hautatuaibisha mbele ya watoto wetu. Tuchague timu kwa Kenya Kwanza kuongoza Kakamega County. Watu wa Navakholo tumekubaliana? Abandu ba Navakholo khufuchilisaniye? Harambee! Basi mimi sina maneno mengi. Tumetembea umuhimu na Mheshimiwa William Ruto, na mimi nashangaa tu kuna watu wengine wanasema hapa Azimio, Raila ashatembea hapa, si alikuja tu hapa kutafuta kura peke yake? Sasa mtu mwenye anatafuta kura peke yake, wewe unajuaje atakuja kusaidia ukiwa na shida yako? Mheshimiwa Ruto tukiwa hapa, yeye ndiye alileta hizi taa zenye ziko hapa na Navakholo hapo, hizo street lights, hizo street lights zenye ziko Malaa, na mimi ni I am a witness. William Ruto ndiye alileta. Jamani, unaweza kusahau mtu wa aina hiyo? Basi abantu bana Navakholo khuli alala, tutatembea pamoja. Mheshimiwa William Ruto ndiye atakuwa rais wetu hapa Kenya ikifika mwezi wa 8. Harambee!
Huyu Washiali ndio mbunge wa kwanza kufanya kazi na kuacha kusema kwamba mimi nimefanya kutosha na sasa sisimami tena. Huyu ni mtu wa heshima sana, na tumesema sisi kama watu wa Kakamega, ile nafasi ambayo tutapewa ya mawaziri, huyu jamaa aende atutatulie mambo yetu ya miwa katika cabinet ya William Samoei Ruto. So you have our blessings. Asante sana. Sasa tuko na wabunge hapa, kabla tusikie wamama, ama tuanze na wamama. Wamama ya. Tuanze na wamama ambao wanatafuta kiti cha women representative, na niko na Mama Hadija Nganyi akuje atusalamie.
Asante sana gavana wetu ambaye anangoja kuapishwa. Vakukhu vanje vana Navakholo mulembe. Assalamu alaikum. Saum makbul. Nesie Hadija Nganyi. Nendi mukhana bwibo okhurula mumiasi. Nendi mukhana bwibo okhurula mumiasi mungo wa Lucho. Nendi umwitsukhulu wa Banyala. Nditse Bunyala nditsanga khulya eshiyango. Mumbishirekho nyanga ino. Esabanga isala sha Women Rep Kakamega County ekholanga ikasi alala sana nende Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto. Endolekho tsikura tsa William Ruto Navakholo. Ekhola ikasi ambi sana nende gavana mtarajiwa Cleophas Malala. Kura za Malala hapa Navakholo. Ese mama yanje chesia mbo mukhana omulayi nulya utsiranganya kukhulwa matsi na hakikisha isiongo yitsule indo itsule. Ese ekholanga muradi kwa khuyabira abandu amatsi nendilaendelea nekhonyana nende gavana Cleophas Malala okhuhakikisha mbu khurerera abandu befu amatsi, bamama banyorera amatsi mungo buli mwitala. Endoli mwenyere likhuwa lya khabili esabanga mukhonye murume mbunge kama Women Rep Kakamega County ebakholere ikasi. Kama mbunge anyolanga mapesa ka CDF okhumbakha tsisukuli nende emyanda, Women Rep yesi ayesibungwa mapesa nende serikali abarere mufikundi fyenyu. Na bakholeno munyolangakho nenjenda mukari muno nereba bamama, bazee, vijana, balemavu babolanga mapesa ako sibalolanga tawe. Nasimbolanga esye ndasomera masomo kokhukhonya abandu mutsingongo tsyefu, maendeleo ya jamii. Mumbesia nafasi ino ndilihakikisha mbu bamama munyorera mapesa ka serikali mukhorere miradi ilabarerera Amapesa mfuko. Vijana, wazee, abalema, munyole amapesa kano kabakhonye mukhole miradi chilakhola shina chilabarera amapesa mumufuko. Na bakina mama, khuli nende bamama bali nende basatsa, si ndio? Khuli nende bamama bajane, si ndio? Khuli nende single mothers. Mukaribu nosi baliwo bamama bamatala kakhaya babula basatsa, lakini bali nende tsikura, nibalinde mahitaji. Sikhuli nende abakhana befu banyola abana nibashili khwibula. Eyo ilaba ikasi yanje khuhakikisha mbu khubakhonyere munyole amapesa mukhorere miradi okhubarerera amapesa mufuko khukhura alala bila okhulekha omundu yesi yesi inyuma. Sawa sawa. Ndakhaburakho khusokonia nambacha ino nengutana nende amanyinya kataru kane karandukhane kalikho ipicha ikhongo ya Women Rep Kakamega County. Esie malanga ereba noli mfanya biashara nomba wikomba khuba okhola biashara wakhekomba serikali ikhwesye linyinya nomba ikhwesye amapesa okhole biashara. Esye mumbesye nafasi ya Women Rep Kakamega County, badala yokhukula manyinya kalarandukha baada ya mwezi mulala, ndilabaesya amapesa mukhole biashara mure amapesa mufuko. Shichira emanyire biashara yawe eyo niyikhola obulayi kata linyinya ero omwene olekulira, si ndio? Abana olasomya efyakhulya solakona inzala tawe. Kwa hivyo esabanga mukhonye ebakholere ikasi iyo mana khuendelea alala khukhura alala bila kuwacha mtu mwingine nyuma. Esie ndi mama wa bana bataru nembuliranga buchungu sana nendola omundu nadhulumu mwana wa bene. Esie ndolanga ndenyere khubabira mba mapesa ka serikali sikali amapesa kokhukopya tawe. Mwalolakho mbunge naye siwampesa khumbakha iskuli nakalukha khusukuli nabola mbu kalusya mapesa kano. Shichira shina Women Rep wa Kakamega County naye siwa mapesa nda serikali abarere yetsanga nababira mukope. Ndenyere khubabira mbu embuliranga buchungu mama uliwo uno nakula tsipikipiki narera vijana befu badala khubayesia shikhaya nabakopya nde ibei yeikulu sana khandi baadaye akalukha abanula. Mimi nataka vijana wa bodaboda kwa sababu nyinyi ni mandugu zangu na najua ile uchungu huwa mnasikia wakati mnanyang'anywa hizo bodaboda. Wakati mnaona huyo mama mumuulize hizo pesa wakati mnarudisha huwa anapeleka wapi? Sawa sawa. Ese mumbese nafasi kwa sababu mapesa ako nika serikali sikara mapesa kanye kwa mfuko tawe. Balia benye khola biashara ya bodaboda ndilaba kure pikipiki shikhaya mukhole biashara mube nende mapesa mufuko khukhurira alala. Sawa sawa. Mure mno sana, Nyasaye abe nenyu. Hebu nione kura za mama Hadija Nganyi hapa Navakholo. Asanteni sana, mbarikiwe. Asante sana. Haya, wacha niite mwenzangu Penina aweze kuwaongelesha. Haya, karibu.
Abanyala bange bana bakhola mulembe. Mulembe khandi. Abanyala bange bandombi mulembe. Mulembe khandi. Nisie mama Mulayi, Mama Penina Mukabane. Ninzi wenyanga shisoko sha Women Rep kwa chama cha UDA. Harambee! Harambee! Nyinyi wenyewe mumesema Kenya kwanza, na hiyo Kenya kwanza ni nyumba ambayo imejipanga tayari, sawa sawa, na tumejipanga sawa sawa. Kule juu tuko na vigogo wetu ambao wanajua Kenya inaendelea wapi, tukianza na baba yetu Ya Waluhya ambaye ni Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi? Tuko na baba yetu mwingine ambaye ni Moses Masika Wetangula. Wapi nduru ya Weta? Na tuko na kigogo wetu Chief Hustler Dr. William Samoei Ruto. Wapi kura ya Ruto? Nikandi Kakamega ano kwa manyo ukhwipanga. Tuko na kijana shupavu, kijana barubaru, kijana mchapakazi ambaye ni Cleophas Malala. Tuko na senior politician, bullfighter ambaye akiongea Kenya mzima inanyamaza, Dr. Boni Khalwale. Wapi kura ya Boni Khalwale? Na sasa hiyo nyumba ya Kenya Kwanza, inzu iria yenyekhanga mama umanyire inzu ilindungwa iriena. Muulira bulayi, inataka mama ambaye ako na uzoefu, mama ambaye anajua kuchapa kazi, mama ambaye ako na experience ya kufanyia Wakenya kazi. Na huyo mama si mwingine bali ni Mama Penina Mukabane. Wapi nduru ya Mama Penina Mukabane? Nene murebe shifumbi shino bana befu, shemureba khushikaya tawe. Ndachenda ikaunti yino yosi, khurula Likuyani, khwitsa Lugari, khwitsa Malava, khwitsa Navakholo, paka Khwisero, paka Butere, mpaka Matungu. Na niliangalia nikaona shida ambazo watu wetu mko nazo. Hapa Navakholo mlikuwa na hospitali bila theater, mkawa na hospitali bila wodi ya wanaume, na hiyo nilitimiza na nikajenga. Pale Bushiri tukaripea hiyo dispensary ya Bushiri na tukaanzisha maji na tukaleta mradi wa maji ambayo imepeleka maji mpaka kule Mumias. Na sasa watu wa Navakholo, abandu ba Navakholo, mumbulira bulayi, esabanga shifumbi shilya shichila ndenyanga ekhonye abamama beru nende abasakhulu wasikufe njiani wakienda hospitali. Nataka ninunue ambulance kwa kila ward tukisaidiana na gavana wenu hapa Cleophas Malala. Na hiyo ambulance nitahakikisha nafanya kazi na community health volunteers na traditional birth attendants. Naomba abakunga. Kila mama ambaye mnasindikisha hospitali, mimi nitakuwa nawalipa kulingana ni wamama wangapi mmepeleka, ili wasidhulumiwe na manurses kule juu. Nataka mnipe hiyo kiti niweze kuwafungua katika minyororo ya ukosefu wa school fees. Tibasari tsiyo tsiya ward, tibasari tsiyo tsiya babunge, lakini zinapeanwa kwa ubaguzi. Mimi kama mama county nataka nianzishe educational foundation kwa kila ward, na marafiki wangu wote na wale partners wamefanya na mimi kazi kwa county wako tayari kuongezea pesa pale, ili watoto wetu ambao wamepita mtihani wa form 4 na wamepata B+ kwenda juu wasiende kuwa maids Nairobi, wasiende kuwa ma-watchmen Nairobi, waweze kwenda university, waende college, wafaulu kama viongozi wengine ambao mnaona hapo. Wapi makofi ya mama county? Nataka mnipatie hiyo kiti kwa maana niliona kuna shida ya maji, na hiyo shida ya maji ni mama ndiye anayejua shida ya maji. Na mimi nimesema hivi, nitaleta maji karibu na mlango ya kila boma, ili watoto wetu wasichana wakitoka shuleni wasiende mtoni kutafuta maji. Shichila bana befu bakhana ne batsia mumwalo, abanyolayo bandu basatsa banyololokha babikumbamu, unyola bana bakhanyola tsinda tsia wapate kazi za hali ya juu, waweze kuwa employers pia hao. Wapi makofi ya mama county? Abandu befu balema, ofisi ya mama county saa hii haijazingatia walemavu. Iko third floor kule Mwalimu Center. Ukiwa kwa wheelchair utafika?
Alafu tena ukienda huko bila viatu tena unaambiwa rudi nje. Mimi kama mama county, ofisi yangu itakuwa accessible kwa kila mtu, na watu wetu walemavu tutawaleta pamoja, tuwafundishe skills mbalimbali na tuwapatia. Inanunuliwa 100,000 na wewe unaambiwa ulipe 250,000. Alafu tena ukishamaliza kulipa hakuna logbook. Vijana wetu wananyanyaswa, wameuza mashamba, wameuza ng'ombe ili walipe mama county pesa ya pikipiki. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki? Tunasema hiyo kudhulumiwa inakuja kuisha mwaka huu tarehe 8 mwezi wa 9, wakati mtaamuka mapema mwende mchague Mama Mlai, Mama Penina Mkabane kuwa women rep wenu. Ni bana befu nimwenza inzu yene ya Kenya Kwanza. Hawa viongozi tumesema wote. Esayanga mbu nimwenza mu bandu basingirano. Mama tosha, si ni Mama Penina Mkabane? Mama ambaye anatosha kutoa huyo mtu wa kujaa kwa skati ni Mama Penina Mkabane. Naomba wenzangu mniunge mkono, tutoe huyo mtu ambaye anadhulumu vijana wetu, ambaye anadhulumu wamama wetu. Akae chini, tulete maendeleo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha msichana wangu Masi. Nindibirira kubabira esiendi mama wenyu kurula mukabano mana wakhamika mama huo, wakhamika mama huo. Karibuni kwangu. Kama unaenda town ukipita ya Mukaba unafika kwa mama county. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante. Kenya Kwanza, mlembe, vijana fire, wamama hai, wazee na wasalamia kwa heshima. Hamjambo? Mimi naitwa Mercy Luseno na ninaomba kura ya women representative, na hii sio mara yangu ya kwanza kwa siasa. Nilijaribu